Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri, tunakutana katika sehemu pekee ambapo utaweza kuzijipatia taarifa zote za kimichezo zinazogonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans sasa hivi wanakuambia kwamba wao wanahitaji kurekebisha kikosi chao, hawahitaji mambo mengi sana kwenye kikosi chao kwa sababu wanachokihitaji ni kuweza kufanya maboresho. Sasa kabla tujaendelea kuweza kutambua ni maboresho yapi ambayo Yanga wanakwenda kuyafanya, basi bila shaka nikukumbusha kwamba ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kuweza kupata taarifa zetu kwa kuweza kuhabarika saa 24 popote pale ambapo unapokuwepo, unapokuwa unahitaji kuweza kupata taarifa zetu, basi chaguo ni moja, ni Winner Media. Hapa cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuwa umefanya hivyo itakuwezesha wewe kuwa unapata ujumbe ama notification ambayo itakwambia kwamba kuna taarifa mpya, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa popote pale ambapo unapokuwepo. E bana, pia maoni yako ni muhimu, niachie kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kupitia kile ambacho wewe unachokihitaji, tutaweza kufanyia maboresho. E bana, unafahamu ya kwamba kocha Miguel Gamondi mara baada tu ya kuweza kumaliza mkataba wake, ilikuwa ni ile siku ambapo alipokuwa anachukua kombe la FA baada ya kuweza kumpiga, hapa nazungumzia Azam FC katika mikwaju ya penalty katika fainali ya kombe la FA kule Zanzibar. Sasa unafahamu ya kwamba klabu ya Young African wanajiandaa kuweza kufanya maboresho kwenye kikosi chao kwa mujibu ambavyo inavyoeleza chini ya kocha Miguel Gamondi. Mara tu baada ya kuweza kuongeza mkataba waliweza kufanya mazungumzo ambapo waliweza kuwafikiana kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuisalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa Gamondi aliweza kutangaza kwamba kuna maboresho ambayo anataka kuweza kuyafanya kwenye kikosi, na maboresho siku zote yanajumuisha maingizo mapya pamoja na wachezaji ambao wanakuwa ondoka ndani ya kikosi, ambapo ratiba ama ripoti ambayo ameweza kuitoa kocha Miguel Gamondi, anataka wachezaji wengine 6 wapya kuelekea msimu ujao wa 2024-25, wachezaji wa kigeni wanne, wachezaji wazao wawili, ambapo nafasi sasa anahitaji striker wa kigeni mmoja, golikipa mzawa mmoja, attacking midfielder mmoja wa kigeni, central midfielder mzawa, hapa nazungumzia winga wa kigeni mmoja na left wing back mmoja. Sasa ukitizama katika haya maeneo tayari Young African inavyoelezwa wameweza kumalizana na golikipa wa Singida Fountain Gate, ambapo ni tayari katika eneo la golikipa mzawa tayari hapa ashapatikana. Striker wa kigeni inavyoelezwa kwamba ni Prince Mpumelelo Dube anakuja kuchukua nafasi hapo kama striker wa kigeni, na unafahamu kwamba imekuwa imezungumzwa kwa muda sana. Lakini kwa upande wa attacking midfielder wa kigeni, ambapo ilielezwa kwamba Kizumbi atakuwa ni moja kati ya anakuja kuchukua hiyo nafasi, lakini mpaka sasa dili lake na klabu ya Young African bado alijaeleweka, bado halijakaa vizuri. Lakini kwa upande wa kiungo wa kati sasa, unafahamu kwamba Yanga walikuwa katika mazungumzo na Yusuf Kagoma, mpaka sasa haijaeleweka kwamba ni tayari ni 100%, lakini ipo 50 kwa 50. Lakini kwa upande wa winga sasa wa kigeni, winga wa kigeni mpaka sasa klabu ya Young African inahusishwa na mawinga wengi sana wa kigeni kwenye upande huo. Lakini kwa upande wa left wing back ambao ni wa kigeni, unazungumzia huyu ni beki kutoka kule FC Lupopo ya kule DRC ya Congo, ambako inadaiwa kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo umeweza kuona tayari Yanga imeshasajili kama nilivyoweza kukwambia wachezaji wanaotarajiwa kuweza kuachwa kwa asilimia zaidi ya 100 ambao walikuwa wameweza kuweka kwenye kocha kwenye ile orodha ya kocha hapa nazungumzia Miguel Gamondi. Wa kwanza alikuwa ni Gift Mauya, kutokana na kutokupata nafasi, umri kuonekana umeenda na ushindani kwenye kikosi umekuwa Ni mdogo kupata nafasi, lakini Gift Mauya Yanga waliweza kumbakisha kwa sababu Gift Mauya ni msomi na mwanasheria ambaye ameweza kubobea katika masuala ya kimpira. Kwa hiyo Yanga wanaona kwamba pengine anaweza kaja kuwa ni msaada mkubwa katika kikosi chao mbele zaidi. Kwa hiyo wakaendelea kuweza kumuongeza mkataba kwa sababu ni msomi wa kueleweka kabisa, sio msomi tu, yani ni wakili msomi mwanasheria ambaye anajielewa kabisa. Lakini huyo akaweza kutolewa katika ile ripoti ya kocha Gamondi. Lakini wanaofuata inaelezwa kwamba lazima waweze kuondoka, ambapo inatajwa kwamba Skudu Makudubela tutegemee kwa 100% pengine anaweza kupewa thank you ama mkono wa kwaheri kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Augustine Okrah inaelezwa kwamba mapema kabisa tayari wameshaweza kuafikiana mkataba wa pande zote mbili kimaslahi kuweza kuvunjwa, yani upande wa Yanga na upande wa uongozi wa Augustine Okrah wameweza kukaa chini wakaona kabisa hii ndoa haitoweza kufika kokote, bali bila shaka inahitaji amani tu kuweza kumalizana. Kwa hiyo tayari inavyoelezwa. Lakini kwa upande wa Joyce Lomalisa inaelezwa kwamba wapo katika mazungumzo ya kuweza kuongeza mkataba, lakini mpaka sasa haijafikiwa. Kwa hiyo unaweza kusema bado ni 50-50 kati ya Joyce Lomalisa na klabu ya Young African kumuongeza mkataba, lakini inavyodaiwa kwamba Yanga wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi hicho kwa sababu ya majeraha ya mara kwa mara ambayo amekuwa akikutana nayo Joyce Lomalisa. Ndio maana ukaweza kusikia Yanga wamekamilisha dili la Shadrack Kiboka ambaye anacheza namba 1 na Joyce Lomalisa. Lakini kwa upande wa Kennedy Musonda, unafahamu kabisa nilikwambia awali kwamba Kennedy Musonda ilikuwa ni dili la mabadilishano ya wachezaji, na sasa hivi Yanga wapo kwenye hatua ya kuongeza hela tena kwa ya kumpata Kizumbi. Kennedy Musonda wanawapa TP Mazembe, TP Mazembe wanawapa Kizumbi, lakini Yanga wanaongeza na dau la hela ili kuweza kumpata Kizumbi kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, watu wameweza kupandilia dili ambapo Raja Casablanca inatajwa kuwania saini ya Kizumbi. Kwa hiyo Kennedy Musonda kuondoka Yanga bado haijaeleweka. Metacha Mnata golikipa raia wa Tanzania, inaelezwa kwamba pengine tayari wameshaweza kumalizana na Young African, kila mmoja kuelekea safari mpya ya maisha yake bara baada ya kumaliza mkataba wake na kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo ripoti zinasema hivyo. Tusubiri sasa utekelezwaji. Pengine kuna maoni ya mashabiki ambao watataka labda fulani bana awepo zaidi. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Shaban Katumu, anasema tuna imani na scout ya wananchi, watapatikana wazuri wa kuingia kikosi cha kwanza. Unaona, kwa Musonda binafsi sijalizika sana alivyosikia kuhusiana na huyo. Lakini mwingine anauliza Gift Fred vipi? Huyu ni beki wa klabu ya Young Africa, amekuwa hajapata nafasi kwa msimu uliopita kuonesha ubora wake zaidi. Lakini Gift Mauya ndo nani? Sema Zawadi Mauya. Unaona bana, anazungumzia kuhusiana na Zawadi Mauya. Anaitwa Jaden May anasema wengine hapo mshapiga mwiko hadi kocha wenu. Unaona bana. Utopolo mwingine anazungumzia akiweza kuwaponda hapa anazungumzia mashabiki ama klabu ya Young African. Kwa Lomalisa hapo ni sawa na kupata chungu kipya sasa cha zamani tumetupa, lakini namtakia kila laheri, akisema kwamba anamuaga Joyce Lomalisa Mutambala. Musonda tutamisi, oya mshtue Mangungu aje kusajili wachezaji hapo. Anaitwa Lichi Kimeti akisema kwamba hawa wachezaji wanaoachwa Yanga waende wakasajiliwe na Simba. Mwamba Gamondi kocha mzoefu, unaona bana. Kwa hiyo ndio hivyo, weka maoni yako katika upande wa comment, wewe umepokeaje orodha hii ya ambao wanaondoka Yanga?